Fungua nafsi zetu, fungua akili zetu, fungua masikio yetu ya rohoni, e Bwana, yakapate kusikia neno lako lililo hai kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu. Ninasimama kama chombo Bwana, nitumie jinsi upendavyo. Sina neno la kusema mbele ya watu wako Bwana, ila ninaamini ya kwamba kwako liko neno la uzima, liko neno la uponyaji, liko neno la wokovu. Mfalme wa amani, Mungu uliye hai, ukatuhudumie Bwana. Niko tayari kukuwakilisha. Jehova Shama, fungua mioyo ya watu wako, wapokee sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu, na wote tumshukuru Mungu. Naweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni wakati wa neno, tunaomba utulivu. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo na wakati huu mzuri kabisa tunapoenda kusikiliza neno la Mungu. Lakini pia napenda kushukuru na wewe ambapo umepata nafasi ya kuhudhuria ibada hii asubuhi ya leo, maana nipo hapa kwa sababu na wewe upo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa uwepo wako. Nishukuru meza ya mchungaji kiongozi kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Unaweza ukaandaa daftari, Biblia, na naomba mtu mmoja ambaye atakuwa haraka sana kunisaidia kusoma. Somo letu ni toba ya kweli. Tuna mwezi wa toba na msamaha, bado tunaendelea nao. Kwa hiyo bado tuna somo hilo la toba ya kweli. Toba ya kweli na swala zima pia la msamaha. Mahali ambapo kuna toba ya kweli ni mahali ambapo msamaha unaweza kupatikana. Roho ya msamaha haiwezi kukaa ndani ya mtu kama hauna toba ya kweli. Kwa hiyo toba ya kweli ikiwepo, roho ya msamaha automatically huwa inajitengeneza yenyewe. Kwa hiyo nitazungumzia sana kwa habari ya toba. Nina imani ya kwamba tukishashinda katika hili, basi swala la msamaha halina shida. Kwa hiyo somo tunaloendelea nalo ni toba ya kweli, na nafikiri wengi tunaelewa na tumeshafundishwa kwa habari ya toba ya kweli kwamba toba ya kweli ni kitendo au inaweza ikawa ni hali ya kubadilika, kugeuka, kugairi, kujitenga na maovu pia. Lakini toba ya kweli ni aina ya toba inayotoka moyoni, inayokupa utayari wa kubadilika. Toba ya kweli ni aina ya toba inayotoka moyoni, inayokupa utayari wa kubadilika. Kwa hiyo kama kuna toba ya kweli, ina maana iko toba nyingine ya hali ya kawaida, ambayo ile mara nyingi sana huwa ni aina ya toba inayotoka ndani ya midomo. Na toba ya midomo unatubu, lakini baada ya muda unarudia tena yale maovu uliyokuwa unayafanya. Lakini toba ya kweli inakupa kubadilika. Kwa hiyo ni toba ambayo inatoka ndani ya moyo wa mtu. Lakini toba ya kweli ni nyenzo. Toba ya kweli ni daraja, lakini toba ya kweli ni ngazi ambayo inaweza kukufanya au kukupeleka viwango vingine. Kwa hiyo toba ya kweli inaweza kukuhamisha daraja moja kwenda daraja jingine. Kwa sababu tunapozungumzia habari ya toba, ina maana kuna maisha ya dhambi ambayo yanakuwa sehemu fulani. Mungu hajawahi kumsaidia mtu kwa baraka yote ile akiwa katika maisha ya dhambi. Siku zote watu tunapata baraka kutokana na maisha ya utakatifu. Kwa hiyo toba ya kweli inaweza kukuhamisha, inaweza kupeleka mahali fulani. Ndio maana nikakwambia toba ya kweli ni nyenzo au daraja au ngazi inayoweza kupeleka viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi sana tumekuwa tukifanya toba kama nilivyosema, tunafanya lakini tunarudia tena. Habari ya toba ya kinywa, mimi toka nimefika hapa ndo mara kwanza nasikia tufanye maombi haya, lakini kwa waliopo wanasema ni kitu ambacho kilishai kufanyika huko nyuma. Kwa hiyo kama kilifanyika huko nyuma na sasa hivi Mungu akazungumzia tena kwa habari ya toba, ina maana ni toba tulifanya huko nyuma kwa midomo Hatukufanya kutoka ndani ya moyo. Maana toba ya kweli inayotoka ndani ya moyo inakufanya ubadilike, uweze ukarudi tena kutenda matendo yale yale. Kwa hiyo kama Mungu ameliona humu ndani hili swala, ina maana bado hatujafanya toba. Sasa alipolileta mara ya pili, tunahitaji kukaa kwenye toba ya kweli. Na kama ni toba ya kinywa, ili si jambo la mtu mmoja, ni wote inabidi tushiriki, kwa sababu madhabahu inapochafuka, haijalishi wewe umenena, wewe hujanena, umesema, hujasema. Mungu akiamua kuachilia maangamizo mahali hapa, hata wewe unahusika. Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Musa. Musa ameacha kundi lake mikononi mwa Haruni. Haruni akachagua baadhi ya watu wakatengeneza sanamu ambayo ilikuwa ni madhabahu waliokuwa wanaiabudu. Ile madhabahu ilitengenezwa kwa dhahabu ambazo zilichomwa, ziliyeyushwa, ilikuwa ni hereni ya dhahabu, mikufu, pete zilichomwa, na vile vitu alivikusanya miongoni mwa wanawake tu. Lakini hasira ya Mungu ilivyowaka kule juu, alitaka kuangamiza kundi zima, japo wanaume hawakushiriki. Kwa hiyo inawezekana huko ndani ya kanisa wewe mwenyewe hujatamka neno baya, lakini kwa sababu madhabahu inayomhudumia aliyenena neno baya na wewe pia ni madhabahu moja, hivyo tunahitaji kufanya toba ya kweli, ili ni swala la kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ulikuwa hujanyanyua kinywa chako kufanya toba, hii ni wiki ya mwisho, tunaenda kumalizia. Na nafikiri Jumapili tulikuwepo mahali hapa, alisimama mchungaji kiongozi, alizungumzia kwa habari ya hiyo dhambi ya kinywa. Waliokuwepo haina haja ya kuelezea zaidi, ila mliona hasira ya Mungu iliyokuwa ndani yake, maana pale alikuwa afanyi yeye, ni Mungu. Kwa hiyo kama Mungu hasira ilikuwa ya namna hiyo, na maana tujua kwamba tusipokaa vizuri sasa hivi kwenye nafasi zetu, wakati ujao ni mbaya sana. Yaani baada ya hii toba, yawezekana tuna mazingira mabaya sana huko mbeleni, hasa kwa wale ambao hatutakuwa tumeshiriki. Kwa hiyo tunahitaji kanisa kama kanisa, ili swala libebe, yaani libebe kama lako. Yawezekana muda mwingine unajihesabia haki, kumbe huwezi jua. Kwenye kuongea unajua kinywa, unaweza kukuta muda mwingine umeongea umeteleza kidogo pasipo kujua. Kuna mtu amerudi nyuma mahali hapa kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Kuna mtu yaani huduma yake imeshuka, hawezi kusimama vizuri kwa sababu ya maneno yako. Sasa yawezekana haujui, maana si kila mtu atakuwa wazi ukimtendea ubaya. Sasa tunahitaji kutubu dhambi tunazozijua na tusizozijua. Kwa hiyo hii toba hebu ibebe kwa userious. Tuna wiki ya mwisho. Kanisa, toba hii tuibebe kwa userious. Tumrudie Mungu kwa toba hii. Bwana Yesu asifiwe. Tumrudie Mungu wiki hii. Tunamalizia. Ipo kambi mbele. Ukipata muda njoo. Hata usipopata muda ikiwezekana lazimisha fika, ila tafuta namna ya kushiriki toba hii. Hasira ya Mungu itakayowaka baada ya haya maombi sijui. Kwa hiyo tujitahidi kama kanisa. Sasa tumekuwa pia tukifanya toba mara nyingi kama nilivyosema, lakini unakuta asilimia kubwa sana hatujui namna ya kufanya toba. Unatubu lakini baadaye inarudia, kama hivyo nilivyosema toba ya kinywa. Sasa kuna mambo ambayo natakiwa uyazingatie, mambo ya msingi sana ambayo natakiwa uyazingatie ili uweze kufanya toba ya kweli. Ni mambo makuu mawili. Mambo ni mengi, ila leo nitazungumzia mawili ambayo ni mambo makuu. Jambo la kwanza, ili uweze kufanya toba ya kweli lazima uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba ujue ni lini, ni wapi na nini kilichokufanya kutenda dhambi. Tumesema tunapofanya toba ina maana tunatubia juu ya dhambi. Sasa kabla hujaingia kuifanya toba, lazima ukae chini ujiulize ni lini, ni wapi na ni kitu gani kilichokufanya wewe kutenda dhambi. Maana siku zote ukitaka kutatua tatizo au changamoto, lazima ujue chanzo ni nini. Sasa asilimia kubwa sana tunaingia kwenye toba, tunakimbilia kutubu, lakini hatujui chanzo ni nini na ni kitu gani ambacho kimekusukuma wewe kutenda dhambi. Usipotambua hivyo vitu ndani ya toba, huwezi ukafanya toba ya kweli. Msomaji, naomba nifungulie Ufunuo sura ile ya 2 na mstari wa 5.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 nitasoma. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Amina. Hiyo ni Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 5. Anasema kwamba basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako mahali pake usipotubu. Kwa hiyo tunaangalia, unapotaka kufanya toba ya kweli lazima kwanza ukumbuke. Yaani hatua ya kwanza katika kuifanya toba ya kweli, kumbuka. Kwenye kukumbuka kuna kitu kinaitwa kutafakari. Ina maana kaa chini, nataka kutubia dhambi fulani, inahitaji ukae chini kwa ajili ya hiyo dhambi, itafakari hiyo dhambi. Ndani ya dhambi kuna vitu vingi ambavyo vipo. Ni kitu gani ambacho kilikufanya unatenda ile dhambi? Ni msukumo gani ambao ulikufanya unatenda ile dhambi? Sasa baada ya hapo angalia ulipata nini. Kwa hiyo usikimbilie kutubu kabla hujajua, hujaichambua dhambi yako. Chambua kwanza dhambi, kumbuka ni wapi ulikoanguka. Ni nini kilikufanya uende kutenda vile? Hapo ndipo unapokumbuka. Hatua ya pili anakwambia ukatubu. Sasa asilimia kubwa sana huwa tunaanza kutubu kabla ya kukumbuka. Hapo shida ndipo inapoanzia, kwamba ukianza kutubu pasipo kujua chanzo cha ile dhambi, ni rahisi sana kurudi tena kutenda dhambi. Lakini ukikumbuka ni wapi nilikoanguka, alafu hatua ya pili nakwambia kwamba tubu. Sasa hapo ndo anze kutubu. Ina maana unapotubu unajua kwamba umwambie nini? Maana mara nyingi tumekuwa na toba, Mungu nisamee, Mungu nirehemu, labda nimetenda dhambi fulani, Mungu nisamee, Mungu nirehemu, ndio neno ambalo tunalitumia. Akurehemu kwa lipi? Ni dhambi fulani ndiyo, lakini kwa lipi? Kuna chanzo kile ambacho natakiwa ukitubie. Kuna kitu kilichokusukuma utende dhambi, hicho ndicho unachotakiwa ukitubie. Na ukishakitubia, ina maana Roho Mtakatifu atakusaidia kutembea katika kweli ya Mungu. Ila ukianza maombi ya toba, unatubu pasipo kujua chanzo, ni rahisi sana kuanguka tena. Kwa hiyo ukijua chanzo, ina maana unajua kwamba mimi siwezi kurudi kutenda dhambi kwa sababu chanzo kilikuwa ni hiki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kushinda vile vyanzo vya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu anasema kwamba ukayafanya matendo ya kwanza. Kwa hiyo ukishakumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, Biblia inatuambia kwamba tukayafanye matendo ya kwanza. Maana kabla hujaanguka kuna mahali ulikuwa unapitia palikuwa ni salama. Kuna mahali ulikuwa unapitia palikuwa ni pazuri. Lakini ulipoanguka, ina maana Mungu anasema kwamba ukitubu na ukaamua kugaili, kuacha, kujitenga na uovu, Mungu anasema kwamba tembea ndani ya matendo ya kwanza. Ina maana zishike tena zile amri za Mungu ambazo zilikuweka pale uonekane huko sawa. Lakini jambo la tatu anasema kwamba usipofanya hivyo, nitakiondoa kinara chako, nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwa hiyo tusipofanya toba ya kweli, Mungu ana uwezo wa kuondoa kinara. Kinara inaweza ikawa ni huduma yako. Yaani kinara ni kile kitu kinachokufanya wewe usimame, kinachokupa nuru ya maisha, kinachokupa nuru kwenye huduma, hicho ndicho kinara chako. Kwa hiyo kama ni mchungaji, Mungu akiamua kuondoa kinara, anakuvua lile vazi la uchungaji. Ina maana utembei ndani ya sifa za uchungaji. Kama ulikuwa ni mwimbaji, kinara Mungu akiamua kukivua kwako, anaondoa ile sifa ya uimbaji. Ulikuwa unaimba mahali hapa tuko ndani ya uwepo, lakini Mungu akiondoa kinara, ukiimba sisi tunaona unapiga kelele. Kama ni mhubiri, kinara kikiondolewa, ukisimama mahali hapa hakuna atakaye kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema tusipotubu atakiondoa kinara juu yetu, tusipotubu. Kwa hiyo kama kuna mahali unaona hauko sawa, wakati ndio huu. Tuko kwenye mwezi wa toba, wakati ndio huu. Kumbuka ni wapi ulikoanguka. Kama ni maneno haya kanisani umesema wewe mwenyewe ukijua kinywa chako. Kila mtu anaelewa kinywa chake. Kila mtu anaelewa kinywa chake. Wapo wenye maneno ya mizaa na mitani, ni jambo ambalo Mungu hapendezwi nalo. Aidha katikati yetu yako masengenyo, ni jambo ambalo Mungu hapendezwi nalo. Yako maneno ya kuzushiana, kuhisiana, ni vitu ambavyo Mungu hapendezwi navyo. Kwa hiyo wewe unajua ni nini ambacho kiko ndani yako ambacho ndio kinachotengeneza maisha ya dhambi. Kaa chini, kumbuka, hivi mimi ninapoongea umbea imenisaidia nini? Waza, ni lini tangu nimeanza kupiga umbea, ina faida gani?
Ukiangalia hakuna faida, sasa amua cha kufanya. Ila ukiona pia kuna faida, amua pia cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inaruhusu, ni Yohana anaruhusu 3 kama sikosei 15. Anasema ukiamua kuwa moto, kuwa moto kweli. Ukiamua kuwa baridi, kuwa baridi kweli. Kwa hiyo ukiamua kutenda dhambi, tenda kweli. Yaani usijibanebane. Ukiona mimi maisha ya dhambi safi, wewe tenda kweli. Biblia inaruhusu. Ila ukiamua kuacha, acha kweli kweli. Kwa Mungu hakuna uvuguvugu. Mara kidogo huku baridi, mara kidogo huku. Leo unaongea, kesho unaonekana mtakatifu. Hapana. Kwa tukiamua kusema tuseme. Yaani ukiamua kusema wewe sema, yaani sema na useme kabisa. Ila ukiamua kuacha, acha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kuacha, acha. Biblia inaruhusu. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba ujue ni lini, wapi, kwa nini na kilichokufanya kutenda dhambi. Lakini jambo la pili ni kwamba lazima uielewe dhambi ina tabia gani. Dhambi ina tabia kuu mbili. Tabia ya kwanza, ndani ya dhambi kuna kitu kinaitwa faida. Lakini pia dhambi ina kitu kinaitwa madhara. Sasa faida ya dhambi inatokana na ule msukumo unaokufanya kwenda kuitenda. Maana unajua kwamba kuiba ni dhambi, lakini unaiba. Na maana kuna msukumo unaokusukuma kwenda kutenda ile dhambi. Na ukishaiba vile, na maana si kitu kuwa nacho. Kwa hiyo ukishaiba utapata, hiyo ni faida. Lakini madhara yake sasa yanakuja, je, nikikamatika nini kitakachoendelea? Hapo sasa ndo tunaingia kwenye madhara. Aibu iko pale, kipigo kiko pale, yawezekana ukalipa zaidi na zaidi ya vile ambavyo umechukua pale. Kwa hiyo uielewe asili tabia ya dhambi. Tabia ya dhambi ina faida ndani na ina madhara. Unapoongea, kama ni dhambi ya kinywa, tunaongea tuna maneno mengi. Unapoongea na maana muda huo mnafurahishana mkiwa wawili, watatu, wanne, lakini madhara yake ni nini baadaye? Ni mbegu unapanda. Yawezekana isiwe madhara kwako wewe, lakini kipo kizazi. Nashangaa mtoto yeye ana tabia hizi, baba na mama hizi toka wapi? Kumbe kuna mbegu ambayo iliwahi kupandwa mahali. Kwa hiyo hata isipokuathiri leo, kuna wakati utaenda kuathirika, kuna wakati utaathiri kizazi kikubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo tujitahidi sana kuchunga vinywa vyetu, tujitahidi sana kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo ielewe asili ya dhambi. Na faida ya dhambi siku zote huwa ni ndogo sana na ni ya muda kidogo tu, yani sekunde sekunde tu, lakini madhara huwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na pia faida ya dhambi huwa inafanyika yani sirini, watakaojua ni wachache. Inawezekana ukawa wewe mwenyewe, inawezekana mkao wawili mliotenda, inawezekana likawa kundi tu, lakini madhara ya dhambi Mungu huwa anatambulisha ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatambulisha ulimwengu mzima, kila mtu anajua. Yaani ulienda siri siri ukafanya mambo yako ukamaliza, afu kesho na kesho kutwa tunaona matokeo mengine huko. Hasa unajiuliza imekuwaje? Kwa hiyo kila mtu atajua huyu alitenda dhambi kwa sababu ya yale matokeo ambayo tumeona. Kwa madhara huwa yako open dunia nzima, ila faida mnaweza mkapata wachache. Kwa hiyo kabla hujatubia dhambi yako, lazima ukae uangalie kuna faida gani ndani ya hiyo dhambi. Je, nikicombine hizi faida na madhara kwenye mzani, nini kina balance? Nini kinakaa sawa? Kitakachokaa sawa, tembea nacho kisawa sawa. Moto moto, naamua baridi, amua baridi, tembea nacho sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie sana juu ya hilo. Naomba nisomee Luka. Utaandika Luka 15 mstari wa 11 hadi 32, ila nitaomba unisomee kuanzia 15. Msomaji.
Yes.
Luka 15 anzia 15 hadi 17 hadi 18.
Luka 15 mstari wa 15 mpaka 18 inasema, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Amen. Hiyo ni habari, ukitaka kupata vizuri utaanzia mstari wa 11 hadi 32. Mimi nimechukua kipengele kifupi kwa sababu ya muda. Hii ilikuwa ni tukasema ni historia ya yule mwana mpotevu. Walikuwa wawili wakadai mali kwa baba yao. Baba yao alivyowapa mali, yule mdogo akaona mimi siwezi kukaa mali hapa. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akasafiri akaenda nchi ya nje. Ilikuwa nchi ya mbali, na maana alikaa mbali na baba yake pale. Huyu alipofika pale akaanza kutumia zile mali zake kwa maisha ya anasa, kwa maisha ya dhambi, na zile mali zikaisha. Kwa hiyo ile nchi kuna njaa ikaingia ndani ya ile nchi. Ilipoingia, ina maana huyu mwana mpotevu naye akawa miongoni mwa watu waliopata njaa, pamoja na kwamba alikuwa na vitu vingi sana, mali zimeshaisha, kila kitu kimeisha, sasa anaishije? Kwa hiyo akaanza kuhangaika. Ndo akaja kukutana na mwenyeji mmoja ambaye sasa alimpeleka kwenda kuangalia mifugo yake ambayo ilikuwa ni nguruwe. Mwisho wa siku Biblia inasema kwamba huyu mwana mpotevu ikafika tu akaanza kula chakula cha nguruwe. Tena sio chakula, ni masalia yale. Yaani nguruwe amekula, kuna kilichobaki, sasa yeye ndo anakuja kula hicho. Kwa hiyo sio chakula cha nguruwe. Ni kwa sababu gani? Kwamba alishiwa. Alikuwa hana chochote. Mali zote zimeshaisha kwa anasa. Yaani yeye alikuwa anaonga, alikuwa anafanya uasherati. Kwa hiyo mtu akija gari anampa, kama ni nyumba alikuwa na nyumba anampa, alikuwa na TV anampa. Kwa hiyo akaishiwa kabisa, hana chochote kile. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba huyu mwana mpotevu akahangaika sana, na anasema kule alipokuwa kule hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kumhudumia hata kumpa chochote. Kwa hiyo hata wale aliokuwa anatembea nao, waliokuwa anafanya nao uasherati, waliokula naye mali wale nao walijitenga na yeye. Wao kazi yao ilikuwa ni kupata mali, ilivyoisha wakajitenga na yule mwana mpotevu. Kwa hiyo alibaki yeye. Sasa ukisoma mstari wa 17, Biblia inasema kwamba alivyoona yote haelewi. Biblia inasema kwamba huyu mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake. Kuzingatia ina maana alipotafakari, kuzingatia alipokumbuka. Alikaa chini akatafakari, akazingatia, akakumbuka, hivi kwa nini mimi ninakula chakula hiki? Akaikumbuka familia ya baba yake. Kule baba yake ana watumwa ambao wako kule wanakula vizuri, vijakazi kule wanakula chakula kizuri, wanalala mahali pa sana. Najiuliza, kwa nini mimi nile na nguruwe? Kwa nini mimi niishi maisha haya? Kwa hiyo huyu mwana mpotevu kabla hajafanya toba, kitu cha kwanza alikaa chini, alizingatia moyoni mwake. Na maana alisikia hukumu ndani ya moyo wake kwamba sasa hapa, je, narudije kule? Kwa hiyo alipozingatia ilimsaidia kugundua kwamba ni nini shida ilikuwa wapi, kwa nini nateseka. Akagundua aliteseka kwa sababu alitoka kwa baba yake. Ukisoma pale utaona kwamba kuna wakati alirudi kwa baba. Sasa asingekaa kutafakari, na maana huenda angeenda nchi nyingine tena akaanza kutafuta maisha. Lakini akasema siwezi kwenda, ngoja kwanza nijue chanzo cha tatizo langu ni nini, chanzo cha kuishi maisha ni nini. Jambo la pili ambalo huyu mwana mpotevu alitafakari akagundua kwamba mali si chochote. Akajua kwamba kitu kilichomsukuma kwenda kufanya hiyo dhambi ilikuwa ni zile mali alizokuwa nazo. Kwa hiyo hata aliporudi kwa baba yake, huyu mwana mpotevu alifika pale anamwambia baba, ukisoma pale utaangalia, akamwambia baba, mimi nimerudi, nimekosa juu ya mbingu na nchi na mbele zako. Sasa ninaporejea sasa, nataka na mimi unifanye kuwa sehemu ya wale vijakazi. Lakini ukiangalia yule alikuwa ni mtoto wa familia na yule ni baba yake. Na sidhani kama kuna mzazi, hata kama mtoto anafanya mabaya kiasi gani, sidhani kama kuna mzazi unaweza ukamtupa mtoto, ukamtenga mtoto, ukamwacha mtoto kwa sababu ya dhambi. Lazima umkumbatie, umlee kwa sababu ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwana mpotevu akarudi kwa baba yake, akajua chanzo kilichomfanya yeye kutenda dhambi ni kwa sababu ya zile mali. Kwa hiyo aliporudi akaona, mali tena si chochote. Pamoja na kwamba nimekuwa na maisha mazuri, nimeishi maisha mazuri, lakini nimeangalia mwisho wangu uko wapi? Kwa hiyo ili uifanye toba ya kweli, lazima ujue chanzo ni nini, ili urudi mahali pako.
Ambapo Mungu ndipo alipoweka kinara chako. Ukifika pale ujue ni nini kilichokusukuma kuondoka kwenye kile kinara, basi rudisha ule uwepo wako, ukae mahali pale na Mungu aendelee kukuhudumia. Haleluya. Kwa hiyo lazima hilo ulijue. Kwa hiyo hiyo ni habari ya mwana mpotevu. Ukisoma utaielewa vizuri. Soma mpaka 32, iwe ni kazi yako ya siku ya leo. Na pia dhambi inatokana na tamaa ya mwili, na pia msukumo wa kutenda dhambi inatokana na tamaa ya mwili na pia na ule msukumo wa kutenda. Maana tuna mwili, tuna roho. Roho inataka, ina tamaa yake, na mwili una tamaa yake. Roho ina tamaa ya kuomba, roho ina tamaa ya kusoma neno, roho ina tamaa ya yale mambo yote ya kimungu, lakini mwili una tamaa ya mambo ya kimwili. Kwa hiyo dhambi inafanyika ndani ya mwili. Yaani dhambi tamaa yake inatokana na mwili, na nguvu ya mwili, na tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona unatenda dhambi, ujue wewe ya rohoni ya rohoni yameshindwa, ya mwilini ndio yaliyofanikiwa. Kwa hiyo amini ya kwamba wakati wewe unakuwa uko peke yako, hakuna uwepo tena wa Mungu. Kwenye dhambi Mungu atembei. Anasema yeye ni mtakatifu na anakaa karibu na walio watakatifu. Kwa hiyo kama una dhambi wewe umejitenga na Mungu, japo ni wake lakini umejitenga naye. Kwa sababu ya huruma zake na upendo wake, ndio maana anaturejesha tena hata siku ya leo na mwezi huu mzima tuweze kurudi kwake. Anatuambia bado anatupenda, kanisa la Glory to Glory. Amen. Bado Mungu anatupenda, bado Mungu anatuhitaji sana. Bado Mungu anaona watumishi wakubwa humu ndani, anaziona huduma kubwa humu ndani, anaona watu wakiokolewa kutokana na madhabahu ya Glory to Glory. Na ndio maana Mungu ameamua kuturejesha tena. Sasa anaamua kuturejesha, lakini kuna watu wengine wanasema sisi hatutaki kurejea. Sasa tunakoelekea ni wapi? Tumrudie Mungu. Kanisa, tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu kwa toba hii. Ndani ya mwezi huu mrudie Mungu. Yawezekana ulikuwa hujafanya maombi ya toba. Sasa wiki iliyobaki, hebu kaa kwenye nafasi yako. Kaa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi sana ukiona mahali ambapo kuna maneno maneno, yaani kama inavyozungumzika kwamba tuko kwenye toba ya kinywa, na maana kuna maneno maneno. Nimekwambia kinywa kina mambo mengi, mambo ya mzaha, masengenyo, kuhisia hisia na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mahali ambapo utaona kuna maneno maneno, ujue kuna vitu vitatu viko pale. Kimojawapo kimeondoka, lakini viwili vinastawi. Jambo la kwanza ambalo limeondoka pale ni upendo. Upendo, huwezi ukawa na upendo na mtu alafu unaanza kumsema vibaya. Yaani ina maana kama kuna changamoto ambayo ipo juu ya huyo mtu, ukiwa na moyo wa upendo juu yake, ina maana utakaa utaanza kuomba. Lakini mara nyingi sana tunapozungumza, ina maana unajua kwamba upendo haupo katikati yetu. Kwa hiyo kama Mungu ameona dhambi ya kinywa kwenye madhabahu hii, basi GGC upendo hatuna, umetoweka. Lakini sasa uzuri wa kutubu, toba inafanya urejesho. Tukikaa vizuri kwenye toba hii, Mungu anaweza akarejesha upendo kwenye madhabahu hii. Na upendo ukiondoka katikati yetu, Mungu hawezi kuketi mahali hapa, hatuwezi kuziona baraka. Dhambi inafunga milango ya baraka. Kwa hiyo ukiona hii kitu imetokea, ujue kwamba kuna upendo umetoweka. Lakini ukiona maneno maneno mahali hapo, ujue kuna kitu ambacho kimestawi, kinaanza kukua na kustawi, ni roho ya wivu. Roho ya wivu ikianza kustawi, lazima mambo kama haya yatakuwepo. Yaani kuna mwingine akimwona mwenzake anafanya vizuri, yeye afurahii. Kwa hiyo matokeo yake anaanza kumsema vibaya. Siku hizi umemwona anajipendekeza, anajiinua, au anajiona yeye ndo nani, kama ndo anafanya vizuri. Hiyo ni roho ya wivu. Kama roho ya wivu hakuna, kama kanisa lina upendo, unapomwona mwenzako anafanya vizuri, ni wakati mzuri wa kuendelea kumwombea. Maana huwezi jua, sisi hakuna mtu anayefanya kwa ajili yake. Hakuna anayefanya kwa ajili yake. Ni kwa utukufu wa Mungu. Leo upo, una kizazi chako, hujui kesho wanaelekea wapi. Tunakutana, maana wote tulikuwa hapa, wote tulikuwa huko. Yaani tumetapakaa mikoa huko na huko, lakini tumeshakusanyika mahali hapa. Sidhani kama uliwahi kujua utakutana na mimi kwenye maisha yako. Wala mimi sidhani kama ningewahi kukutana na wewe, yaani ningekuja kukutana na wewe, lakini tunakutana. Sasa mtu anayekuombea mabaya kule na leo ndo unakuja kuwa msaada wake. Kwa hiyo unapoona mambo kama haya yapo, roho ya wivu tunabidi tuikatae ndani ya kanisa. Mtu akifanya vizuri muombee, mtu Akifanya vizuri, mshukuru Mungu kwa ajili yake. Alifundisha siku moja Pastor Mtweve akasema tuwe na mioyo ya sifa ndani yetu. Mtu akifanya vizuri, fanya kweli kwa kumaanisha. Fanya kweli kwa kumaanisha. Usipokuwa na moyo wa sifa ndani yako, kweli roho ya wivu itaingia na lazima utamsema mtu vibaya, lazima utaongea vibaya. Na ukiona sehemu yenye maneno maneno, ujue kuna roho ya mazoea. Kuna roho ya mazoea mahali hapo, kwamba sisi tumezoea hivi, kwa hiyo hatuwezi kwenda tena hivi. Lakini ukiangalia mlikozoea kuna nini? Toka mmekaa mmezoea pale, ni mwaka wangapi mko pale pale? Sasa inapotokea kuna namna mnataka kugeuzwa, inaonekana ni shida. Kwa hiyo utakuta maneno yanakuwa ni mengi sana. Mungu aturehemu kwa ajili ya vinywa vyetu kanisa. Mungu aturehemu kwa ajili ya vinywa vyetu. Neema ya upendo irejee kwenye madhabahu ya Glory to Glory tena. Tuingie kwenye toba ya kweli kwa kumaanisha. Kila mtu akumbuke ni wapi alikoanguka, ukumbuke ni wapi ulikotoa neno, aidha kwa lengo la wivu, kwa kuto kumtakia mwenzako mabaya. Tubu ndani ya kanisa. Kuna watu wameanguka, kuna watu wamerudi nyuma. Ni aibu. Sisi huko mitaani huko unapita muda mwingine unamuona mtu natamani umwambie habari ya karibu Forest, lakini mambo sio mazuri. Mimi wakati nimeanza hapa, kuna mtu akaniuliza, nilikuwa naabudu kanisa la FPCT kule Charanga. Sasa nilikuwa nakaa maeneo ya kule. Kwa hiyo nimehamia huku, mtu ananiuliza siku hizi unaabudu wapi? Bado naenda kule. Nikamwambia mimi niko Forest. Hakusema neno. Siku nyingine tena nimekutana naye siku kadhaa, unaabudu bado uko Forest? Nikamwambia ndio. Akasema una moyo. Sasa namuuliza nina moyo kivipi? Akaja kunieleza kwa nini anasema nina moyo. Yaani kwanza mimi nilikaa, yaani nilikuwa napiga taswira upande huu, unajua huko kanisani tunavokaa watu wengine tuna siti zetu. Kwa hiyo hata ukiwa kule unajua hapa anakaa fulani, anakaa fulani, anakaa fulani. Sasa naangalia upande huu wote huu, huu wote huu. Ni nani? Sipati. Nikiangalia upande huu wote usipati mtu. Ukiangalia kule nyuma kule upati mtu. Sasa nikajiuliza ni nani anayeongea? Lakini uzuri akaeleza, na alikuwa wazi, na alisema, na alikuwa ni mwongofu mpya, alikuja mahali hapa na alihudumiwa na meza ya wachungaji, wakamhudumia vizuri, wakamkaribisha mahali hapa. Sasa kwa sababu ni mwongofu mpya, alikuwa na changamoto yake ambaye hawezi kuwafuata, yani kwa sababu ya aibu kuwafuata wachungaji. Kwa hiyo akamfuata mtu ambaye alimuona huyu ni kiongozi ambaye anaweza akanisaidia. Sasa huyu aliyeongea naye, yani yeye kulibeba ikawa changamoto. Juzi Pastor Geoffrey alitufundisha akatuambia, akanatukumbusha mwimbaji mmoja aliyeimba wimbo akasema, Mungu nifundishe kunyamaza. Yaani hili ni ombi ambalo unatakiwa uliombe kwa nguvu sana. Yaani kubeba, ule moyo wa kubeba. Kwa hiyo mtu akaja kuongea na mimi, nilivyosikia yale maneno yaliniumiza sana. Kwa hiyo akashindwa kuyabeba, yeye akapitisha. Sasa nashangaa, mara kwanza amefika hapa, amepokelewa moyo wa upendo sha. Siku nyingine anampa mtu mkono kumsalimia, mtu anajitenga naye. Kwa nini imekuwa hivyo? Baadaye ndo akaja kusikia na mtu mmoja akamwambia, ulikosea, ulikoweka hilo neno, bora ungemfuata mchungaji. Sasa yeye alijua nikienda kwa wachungaji aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, tutengeneze vinywa vyetu, si kwa ajili ya humu ndani, hata huko nje. Yaani huko nje kuna maeneo mengine ushuhudiaji, ujipange. Lakini hii yote haina shida. Tukiamua kurejea, Mungu mwenyewe anakiinua tena kinara kilichopotea ndani ya kanisa. Kwa hiyo tunapoenda kule, na maana tunafanya na Mungu. Huko mtaani kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana kwa ajili ya hili kanisa. Na wengine mnajua lina jina lake pia huko mtaani. Yaani ukisema Forest, kanisa la watu fulani, wanajua. Sasa ukiangalia, yaani mimi nikiangalia, mimi nimeokoka, hili ni kanisa langu la tatu kuabudu. Lakini neema iliyoko hapa madhabahuni, yaani nikiangalia tunavyoichezea, kwa kweli kuna wakati nafika hatua mimi naumia. Naumia. Kwa hiyo tujitahidi kusafisha vinywa vyetu. Unapomnenea vibaya mshirika, tunaposema madhabahu au kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo ukimnenea vibaya mshirika, umetengeneza ugumu wa Mungu kutuhudumia mahali hapa. Ukimnenea vibaya mchungaji mahali hapa, umetengeneza ugumu wa Mungu kutuhudumia mahali hapa. Kwa hiyo tuweze kuhudumiwa, jitahidi sana. Jitahidi sana tutengeneze vinywa vyetu kwa ajili ya madhabahu yetu.
Haleluya. Kwa hiyo tukifanya toba tusiwe na toba ya midomo. Toba iwe ni toba ya kweli kutoka ndani ya mioyo yetu, tukumbuke alafu tusimame kwenye zamu zetu. Lakini pia tuangalie faida ya kufanya toba ya kweli. Matendo sura ya 2 mstari wa 37 hadi 38.
Matendo sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 38. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Anasema walipoyasikia hayo walichomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Hawa waliowasikia ni akina nani? Hawa walikuwa ni wale waongofu wapya, waongofu wa kwanza kabisa kwenye ule mkutano alioitisha Petro pamoja na mitume. Alipoitisha ule mkutano alihubiri mambo mengi. Akaongelea kwa habari ya unabii ambao ulitoka ndani ya kinywa cha Yoeli. Yoeli akasema ziko nyakati zinakuja, Roho Mtakatifu atakapojaa juu ya watu, mabinti watatabiri, wazee wataota ndoto, lakini vijana wataona maono. Lakini akatabiri jambo jingine akasema ziko nyakati pia zinakuja, jua linaenda kugeuka kuwa giza, lakini mwezi unaenda kugeuka kuwa damu. Lakini akawapa tena unabii mwingine kwa habari ya Yesu Kristo alivyo Mwokozi wao. Sasa hawa waongofu wapya wale walipoyasikia hayo, Biblia inasema kwamba yaliwachoma ndani ya mioyo yao. Sasa wanamuuliza Petro na wale mitume, je, tutendeje sisi? Hili jua wakati jua linageuka kuwa giza, basi wasiweze kuangamia. Wakati mwezi unageuka kuwa damu, basi wasiweze kuangamia. Petro akawajibu akawaambia hivi, basi tubuni. Kwa hiyo wanahitaji kutubu. Akamwambia basi tubuni. Lakini akamwambia mtakapotubu. Kwa hiyo faida mojawapo ni kwamba alisema mtabatizwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapotubu, faida ya kwanza kabisa ni ubatizo mpya, ambao ubatizo huu ni katika jina la Yesu Kristo. Ambapo sasa ubatizo upo wa aina mbili. Huko ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapotubu dhambi zako, unapokea neema ya ubatizo mpya. Ina maana unabadilishwa. Yawezekana ukawa unajihesabia wewe ni mtu mwenye matendo mabaya, ila unapotubu Mungu anakuisha, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Lile vazi ulilokuwa umevaa la dhambi analiondoa, anakuvisha vazi jipya. Kwa hiyo ni faida namba moja. Faida namba mbili anasema kwamba mpate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unapotubu unapokea ondoleo la dhambi. Na maana ukiwa mpya yale matendo yako mabaya yanafutwa na unasimama ukiwa mpya tena. Ile ondoleo la dhambi, matendo yako mabaya yote Mungu anayaondoa. Lakini jambo la tatu anasema kwamba unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana alisema akasema kwamba mpate ondoleo la dhambi zenu nanyi mkapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tumeona kule kwenye Ufunuo kwamba usipotubu Mungu anakiondoa kinara chako. Lakini tukirudi huku, unapotubu Mungu anakupa kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho sasa hicho ndicho kitakachokusaidia kurejesha kile kinara chako. Lakini pia hicho ndio kitakachokusaidia kushinda ile misukumo ya kutaka kutenda dhambi. Huwezi ukatenda dhambi kama ndani hamna msukumo. Kwa hiyo ule msukumo ule wa nifanye nisifanye, huyo ndio Roho Mtakatifu. Sasa itategemea ndani yako amejaaje. Kama yupo kwa wingi huwezi ukaitenda dhambi, ila kama hayupo kwa wingi, ipo kwa uchache, ni rahisi sana kutenda dhambi. Kwa hiyo unapotubu unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, na maisha yetu bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Faida nyingine tuangalie Ezekiel 18:21 22.
Ezekieli 18
18:22, 21, 22.
21, 22.
Lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi.
Amen. Kwa hiyo tunaangalia hapo mstari wa 21 anasema kwamba lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake alizozitenda. Na maana mtu mbaya ni yule mwenye dhambi. Unapoamua kutubu, kufanya toba ya kweli, ukagairi ukaacha, Mungu anasema kwamba na kuzishika amri zangu zote. Na ndio maana tumeona kule kwenye Ufunuo alisema kwamba kumbuka ulipoanguka ukatubu na ukayatende matendo ya kwanza. Na maana hapa anasema kwamba ukigairi na ukaacha, ukazishika amri zangu, na maana umeyatenda yale matendo mazuri ya mwanzo ambayo ulikuwa unayafanya. Biblia inasema kwamba wewe hutakufa bali utaishi. Kwa hiyo faida mojawapo ya toba ya kweli ni kuishi. Haufi, utaishi. Sasa unaweza ukajiuliza, naweza nikafanya nikiwa kwenye maisha ya dhambi? Kwa sababu tunajua kwamba kuna siku nikawaambia hapa, kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema, hakika mimi ninatembea lakini ni marehemu. Yaani anatembea mtu ni marehemu. Kwa inawezekana tukawa tunatembea kumbe sisi ni marehemu. Mara kwanza kwa inanipa tafakari, marehemu mimi ninavyomjua hajiwezi kwa lolote. Alafu mtu anatembea anasema mimi natembea lakini mimi ni marehemu. Kwa ina maana kuna kufa kimwili, kuna kufa kiroho. Kwa hiyo haya maisha tunazungumzia ya kifo ni maisha ya kifo ya kiroho. Kwa hiyo usipotubu ukaendelea kuitenda dhambi, na maana wewe utakufa kiroho. Na maana mambo ya kiroho, wewe masuala ya kuomba huwezi kuomba. Yaani wakisema ni ibada leo, yaani unaona kama unasumbuliwa. Wakati wa neno kama hivi unaona unachoka, na wakati wa neno kama hivi mwingine anaweza kaa analala anasinzia, lakini naona tuko makini. Amen. Naona tuko makini. Maovu wapo na faidi mengi. Naona tuko makini. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu ambaye amekufa kiroho, mambo ya kimungu huwa hayamhusu kabisa. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tunapofanya toba ya kweli tutaishi, hatutakufa. Lakini mstari wa 22 anasema dhambi zote alizozitenda hazitakumbukwa. Kwa hiyo yawezekana huku kanisani tuna dhambi nyingi, yani dhambi nyingi mno, lakini Mungu ameitazamia dhambi ya kinywa. Sasa tunapofanya toba ya kweli kwa habari ya dhambi ya kinywa, Biblia inasema kwamba anasamehe, yani dhambi zako zote hazitakumbukwa. Kwa hiyo inawezekana dhambi zetu humu ndani wote zikasamehewa kwa sababu ya toba moja tu, toba ya kinywa. Kwa hiyo sasa hivi hutaki kuingiza toba nyingine, ni toba ya kinywa ambayo Mungu amehitaji tutubu kwa ajili ya hiyo. Amina kanisa. Kwa hiyo tufanye hii toba ya kweli kwa ajili ya msamaha wa toba nyingine pia, dhambi nyingine pia. Kwa hiyo tumaanishe tunapofanya hii toba, tumaanishe, jua unachotubia nini. Tunapozungumza habari ya kinywa, ujue kwamba kinywa kina nini. Anza na, kwa sababu tunaposema kanisa nimekwambia ni mimi na wewe. Anza na wewe mwenyewe, unakijua vizuri kinywa chako kina nini. Sasa ukae ukumbuke, uzingatie kama wewe mwana mpotevu. Na swala hilo si la kufanya kimwili wala si la kufanya kiolelaolela. Unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, ni wakati wa kukaa na kuzingatia juu ya kinywa changu. Nieleze kwa habari ya kinywa changu. Mpe nafasi ya kutosha. Atakueleza ni wapi ambapo kuna shida, atakueleza chanzo cha wewe kuongea ongea ni nini. Yawezekana wengine tuna roho hatujui zinatuandama. Yawezekana kuna roho, kuna vifungo hujui, kuna maagano, kuna wengine kuna laana zipo kwenye vinywa vyetu huwezi jua. Sasa tunapofanya toba, wewe Mungu nisamehe kwa sababu labda mimi ni mbea. Umbea chanzo chake ni nini? Kama ni laana, ujue namna ya kuvunja hizo laana. Kwa hiyo zingatia kabla hujafanya toba. Zingatia kabla hujafanya toba. Haleluya. Tuangalie sasa madhara. Tumalizie hapo kwenye madhara ya kutokufanya toba. Msomaji, Ufunuo 2:16, 17.
Ufunuo 2 sura ya 16 Mpaka mstari wa 17. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu, ila yeye anayelipokea.
Amina. Kwa hiyo tunaangalia hapo Ufunuo anasisitiza kwa habari ya toba, anasema basi tubu. Ina maana usipotubu kuna vita ambayo Mungu ataiweka juu yako. Kwa hiyo madhara mojawapo ni kwamba utapata vita. Kuna vita Mungu ataiweka juu yako usipofanya toba ya kweli. Kwa hiyo tujitahidi sana. Inawezekana muda mwingine changamoto nyingi tunapitia, kuna vitu vingi tumepitia, kumbe ni kwa sababu ya maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi. Kwa hiyo Mungu anasema usipotubu atainua vita. Kwa hiyo yawezekana vita kama ilivyo zipo kwenye maisha yetu. Chanzo ni nini? Yawezekana muda mwingine ni kwa sababu hatuna toba ya kweli. Kwa hiyo usipotubu, Biblia inasema kwamba Mungu atafanya vita juu yako. Lakini ukitubu pale amesema atakupa yeye ashindaye, na maana atakayetubu katika roho na kweli, nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Maana hiki kilikuwa ni jina la chakula kitamu sana ambacho walipewa wana wa Israeli wakati wako kule jangwani, walishushiwa hiki kitu. Ndiyo maana. Kwa hiyo Mungu anasema atakupa. Kwa hiyo vile vitu vizuri vile ambavyo tunavihitaji Mungu atafanya endapo tukitubu. Ila tusipotubu, iko vita juu yetu ambayo itakuja kuinuka kwetu. Luka 13 mstari wa 3 hadi wa 5.
Luka 13 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Amina, ndio wa 5.
Nitasoma. Nawaambia sivyo, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 14 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu?
Mstari wa 5.
Mstari wa 5, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Amina. Kwa hiyo tunaangalia kwamba tusipotubu, Biblia inasema kwamba tutaangamia. Na haya maangamizo, huu mstari umeyafafanua vizuri. Hapo mstari wa 8 anasema kwamba hao wale 10 na wengine walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu. Sasa hii tukirudisha kwetu ni kwamba toba imetangazwa ni ya kanisa zima, lakini baadhi wanaomba toba. Mwingine anakuambia waliosema wenye midomo yao ndio watubu. Sasa neno linauliza, Mungu anauliza swali, je, wale walioangukiwa ule mnara, mnajua wao ndio waliotenda dhambi sana? Kwa hiyo inawezekana kuna mwingine au ni mtenda dhambi, ila anakuhitaji wewe ambaye sio mtenda dhambi umuinue, uombe toba, Mungu akusikie, aweze kumtetea, aweze kumfungua, amsaidie aweze kutembea kwenye maisha mazuri, maisha matakatifu. Kwa hiyo toba haimhitaji tu ambaye ametenda dhambi, hata wewe ambaye sio mtenda dhambi, hata kama hujaongea una maneno ndani ya kanisa, inapoitishwa toba kama hii, wote tuingie kwenye mstari wa kuomba toba, muinue mwenzako, kwa sababu maangamizo, anasema hapo mstari wa 5, anasema kwamba naambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote. Kwa hiyo haijalishi aliyetenda dhambi ambaye hakutenda dhambi, Biblia inasema kwamba nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Kwa hiyo toba inakuhitaji hata wewe ambaye hujatenda dhambi, tubu. Tubu kwa ajili ya kanisa, tubu kwa ajili ya mwenzako. Tupo mtu unafahamiana, yawezekana unamjua mtu mwenye kinywa, mwenye maneno maneno, basi fanya toba kwa ajili yake, ili tuepushe kuangamia kwa kanisa. Na kanisa linapoangamia si madhara kwetu sisi tu, hata familia zetu zitapata shida, kwa sababu nguvu ya madhabahu hii Na ulinzi wa Mungu tunaopata mahali hapa hauishii kwetu sisi tu, unatembelea mpaka familia zetu. Yaani yawezekana wewe uko hapa, uko nyumbani kwenu kuko salama kwa sababu wewe uko hapa. Siku ukija kuondoka hapa, yaani uharibiki wewe na familia kule inaharibikiwa. Siku moja alitoa ushuhuda Mr. Caleb. Ilikuwa ni mkesha wa mwezi wa kwanza tunaingia mwezi wa pili. Anaongelea habari ya mdogo wake kuumwa. Na akasema, akawa anashukuru sana kwa ajili ya madhabahu, akasema tunapokuwa sisi salama hapa madhabahuni na familia zetu kule ziko salama. Akazungumzia habari ya huyo kijana alivyokuwa anapata changamoto alizopitia na jinsi ambavyo madhabahu imemhudumia na yule kijana amekaa sawa. Na kuna siku tulienda kumsalimia. Tulitoka huku sisi tumeenda kumtia moyo yule kaka pale. Lakini tulipofika pale tukakuta sasa sisi ndio wanaotutia moyo. Kwa sababu changamoto alionayo ni changamoto ambayo mimi si wa kusimuliwa, naielewa. Sijawahi kupata ila ninaielewa ile changamoto alionayo. Yaani naelewa. Kwanza mwanzo anaisimulia Caleb aliongea hapa, yaani nikawa na tafakari, halafu nawaza siku ya kwanza namuona hapa kanisani Caleb hapa pale ofisini, nikamwambia ni wewe ndugu yako ni mzima tena wa afya kabisa. Sikutegemea kwa sababu sikudhania kama yuko kwenye hali ile. Sasa tumeenda kule, tunaenda kumtia moyo. Yaani tunakuta ndo anatutia moyo. Kwa hiyo sisi pale tukabaki ni story, story, story. Lakini maneno yake mengi aliyokuwa anaongea pale, imani alionayo na upendo wa hii madhabahu, aliongea kitu. Akasema yani mimi nikija kupona pale kwa Tawete. Sasa hiyo simalizii siku, na imani ni mzima yule, kuna siku atakuja mahali hapa. Akasema yani mimi nikija kupona pale kwa Tawete, pale kwa Tawete. Yani hajazungumzia yule hapa ni mgeni, sio mwenyeji wa mahali hapa. Lakini hajazungumzia madhabahu ya Iringa, Wapi Iringa? Songea. Hajazungumzia Songea, ila amesema siku nikipona pale kwa Tawete. Anaongea neno hili hadi mke wa Karibu alikuwepo. Alisema na akazungumza vitu alivyoviona hapo mnavyocheza sifa. Hiyo moja niongelee. Yaani mnacheza sifa kama mnacheza taarabu, mnazunguka zunguka tu. Hivi hiyo ni sifa? Kwa hiyo ile hapa hapa hii yeye anaiona ni taarabu. Yaani anaona bado hamjamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaiona yaani mnacheza taarabu. Kwa hiyo ana jambo lake kwa Tawete, sio Songea, kwa Tawete. Ana jambo lake hapa GGC. Tuendelee kumwombea na tuendelee kumshukuru Mungu aendelee kukamilisha uponyaji wake. Siku Mungu akitenda atakuja hapa hapa, wala sio mbali, ni hapa hapa madhabahuni. Amina. Kwa hiyo unapoitunza hii madhabahu si kwa faida yako, ni faida pia ya familia zetu kule. Mwenyewe mahali hapa nina ushuhuda. Mtoto wa kakangu alikuwa anasumbuliwa, ana changamoto ya moyo na tatizo lake lilikuwa ni kubwa mno, amelala kitandani takriban miaka miwili, hajiwezi kwa lolote. Moyo, ndani ya moyo kuna kitu kinaitwa valve. Zile zinasaidia kuingiza hewa na kutoa hewa. Sasa huwa zina tabia ya kusinyaa na kutanuka. Kwa hiyo akapata changamoto, zile valve zikatanuka, kwa haziwezi kusinyaa. Kwa hiyo alipitia wakati mgumu sana. Tukaambiwa anatakiwa afanyiwe upasuaji. Tumelazwa sana pale Muhimbili mwaka jana. Anatakiwa afanyiwe upasuaji. Wakati anatakiwa kufanyiwa upasuaji, tukaambiwa gharama ambazo zilikuwa zinatakiwa. Akaambiwa gharama ambazo zilikuwa zinatakiwa. Wakati familia wanaanza kuhangaika kutafuta zile gharama, mimi kwenye familia yetu hatujaokoka wengi, yani ni wachache sana na wokovu. Sisi kule ni Roman Catholic, yani ile pure, yani pure, yani sijui nikueleze nini uelewe. Yani tumemshikilia Roman Catholic mpaka mimi nafika mahali hapa, yani ni neema ya Mungu sana. Haikuwa rahisi. Nimeokoka sijui mara 4, narudi nyuma, naokoka narudi nyuma, naokoka narudi nyuma, lakini namshukuru Mungu sasa hivi siwezi. Kwa hiyo na mimi kuna watu wameanza kutoka kupitia mimi. Sasa yule mtoto ameumwa, tumekaa pale tunaambiwa atakiwa aondolewe zile valve, anawekewa valve mpya. Ile huduma inafanyika na madaktari wanatoka India, wanakuja special kwa ajili ya kumfanyia ile huduma. Gharama zake milioni 19,600,000 na pointi kadhaa. Tukiangalia kama familia wote tunatia huruma, maana tumeshahangaika mpaka tumechoka. Sasa ikafika tu tumekusanya sana familia tukaishia milioni 2. Sasa ukiangalia milioni 2, milioni 17 na pointi zinatoka wapi? Yaani unatembea hujui kama unakanyaga chini au unapita hewani, uelewi, lakini wewe unaona unapiga tu unasogea. Ukimwangalia yule mtoto anatia huruma sana. Sasa tunafanyaje? Hatuelewi.
Sana Muhimbili, kwa hiyo yani tulikuwa kama familia pale Muhimbili. Kwa hiyo madaktari wakatudirect, nendeni mkaone ustawi wa jamii pale. Kuna muda mwingine wanafanya wanasaidia watu. Tukaenda kuwaona. Wale wakasema sisi tutawalipia robo. Kwa hiyo 400,000 kama 50 na kitu sijui ndio waliolipa hiyo. Tukaweka sasa hii nyingine inatoka wapi? Hatuelewi. Lakini familia wanahangaika. Mimi nipo nataka hivi mtoto kweli aweza akapona? Sasa wengine kwa sababu hawajaokoka, ukiwaambia habari za huyu mtoto anaweza akapona, wanaambia hivi wewe ni mtu wa afya. Hivi ukiangalia yes, unaona kweli mtoto anaweza akapona? Na kweli ukiangalia kwa macho ya nyama hakuna uponyaji pale. Yaani mtoto lazima afanyiwe operation. Sasa najiuliza inakuwaje? Nikaambia hapana. Tukawa ndugu kama watatu, mimi, mamangu mdogo na dadangu. Tukasema hii tuivae. Hii operation si operation ya kimwili, hiyo ni operation ya kimungu. Mungu mwenyewe amguse, amfanyie operation mwenyewe. Tukaanza yale maombi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa nikawaza sijashirikisha, walikuwa wanajua wachungaji kwamba nina mtu huko anaumwa, lakini sijawashirikisha kwa habari ya kwamba juu sasa nifanyeje? Wakati natafakari nikataka kumtafuta baba. Nimeandika message pale, sijui ikawaje, nikafuta. Nikataka nimpigie, moyo wangu ukasita, nikaacha. Nimekaa usiku usiku, sikumbuki ilikuwa saa ngapi. Nikasikia amani, mpigie Mtweve. Nikampigia Pastor Mtweve, anakumbuka. Nilipompigia nikamweleza, bwana kuna 1 2 3 4 5. Huyu mtoto anaumwa na mazingira ni haya. Sasa mimi nilikuwa nahitaji maombi juu ya mtoto. Kabla hajaanza kuomba aliniuliza swali, wewe unaonaje? Na maana operation iwapo ya kimwili au operation ya kiroho? Nikamwambia baba, kwa macho haya ya nyama yule mtoto anastahili operation ya kimwili, lakini nikirudi kwa macho ya moyo nina imani kwamba huyo mtoto anaweza akapona. Pastor Mtweve akaniambia nitumie majina. Nikamtumia, akanielekeza namna ya kuomba. Alivyonielekeza na mimi nikawaelekeza ndugu namna ya kuomba. Tukaanza kuomba. Siku ya tatu tuko pale Muhimbili, wakatuambia nyie mnatuchelewesha, wagonjwa ni wengi sana, hamna hela, basi mpeleke nyumbani, msubirie mkipata hela mrudishe. Yule mtoto dakika 2 dakika 3 hajaingia kwenye oksijeni, ilikuwa si kitu cha kawaida. Tulimleta nyumbani, ndugu wengine wanalia, wanajua tayari anaondoka. Lakini amerudi, tumefika nyumbani pale, amekaa yani hamlali. Mimi mpaka nilikuwa naogopa kwenda nyumbani kwa mamangu, kwenda kumuona, naogopa. Nasema Mungu wangu, msaidie. Lakini amekaa siku ya kwanza, ameenda mpaka wiki ya pili, tulikuwa wiki 2 kurudi. Yaani kadri siku zinavyosogea, yule mtoto ndo kwanza anazidi kukaa sawa kuliko alivyokuwa kule. Tumerudi pale Muhimbili, wanamfanyia check up, wanatuambia huyu mbona kama maendeleo yanaendelea vizuri, hebu kwanza tumsogeze. Wakatupa mwezi, wakatupa miezi 2, na mpaka sasa hivi wakatupa miezi 6 ambayo inaisha mpaka sasa hivi. Walikuja Pastor Mtweve na Pastor Jofu. Siku amekuja alikuwa nje anaosha vyombo, mimi niko ndani. Nikamwambia yule aliyokuwa anamuombea ndio yule anaosha vyombo huku nje. Haikuwa hali ya kawaida. Kwa hiyo nikamwambia ndio yule unayemwona anaosha vyombo kule nje. Kuna kipindi nimekuja kuja naye hapa, kama mlimuona binti mrefu, si nyumbani Mungu ametusaidia tunakuwa kwa kuelekea juu. Kwa hiyo naye alikuwa juu juu, nilikuwa nakuja naye hapa. Kuna kipindi ameabudu kidogo, alikuwa anasoma, kwa hiyo alisitisha masomo kwa sababu ya kuumwa. Baada ya muda akarudi kule kwa ajili ya kupata kuendelea na masomo. Kwa hiyo ameendelea kule darasani na sasa hivi anaendelea vizuri. Nani, yaani ukisikia watu genius darasani ni yule mtoto. Yaani shule inamtetemea, hata alipokuwa anaumwa kila mtu anajiuliza huyu mtoto ana nini? Mtihani wake wa darasa la 7 ameufanya na godoro yuko pale, lakini shule aliyokuwa anasoma akaongoza. Na toka mwezi wa 6 hajaingia darasani mpaka mwezi wa 10 anaenda kufanya mtihani, lakini ameongoza. Kwa hiyo akili zipo sana, lakini ndio kama hivyo changamoto hazikosi, na shetani atafutagi kopo siku zote, anatafuta kilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Pastor Mtweve akasema, wewe ukiona upitii, yani unaona upitii, hebu kaa chini muulize Mungu kwa nini? Yaani muulize kwa nini mimi sipitii? Yawezekana kuna mahali ya kujakaa sawa. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengine tuko mahali hapa tunajivunia hii madhabahu. Sasa madhabahu hii ikitokea kuna jambo halijakaa vizuri, tunaumia. Tunaumia. Humu ndani wapo akina Musa kwa ajili ya familia zao, wapo akina Gideon kwa ajili ya familia zao. Kwa hiyo tunahitaji kusimama vizuri. Wapo akina Danieli kwa ajili ya ardhi walikotoka kule humu ndani. Wapo akina Nehemia humu ndani kwa ajili ya watu wao. Kwa hiyo tujitahidi kuitunza madhabahu, Bwana Yesu asifiwe. Basi praise team, naomba tusogee mbele. Unajua jinsi Mungu alivyokuhudumia, ni kwa habari ya toba ya kinywa. Wakati wimbo wa kuabudu unaendelea mahali hapa, tafakari kinywa chako, usitafakari kinywa cha mwingine, kinywa chako kitafakari, zingatia ndani ya kinywa chako, alafu mwambie Mungu akupe neno la uponyaji mchana wa leo. Kanisa tusimame. Mwambie Mungu akufinyange kinywa chako, akufanye jinsi yeye apendavyo. Unakijua kinywa chako. Unapoendelea kuimba wimbo huu, tafakari.